Yes, kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea kuvuma kwenye mitandao ya kijamii na hii yote ikimuhusisha mahusiano ya Rayvanny, yani Vanny Boy pamoja na mpenzi wake Fahyma. Ni moja kati ya mapenzi ambayo pia huwa yanakuwa yanaingia na madosari kubwa zaidi, hasa hata kipindi kile pia walivyoweza kuachana na Rayvanny akaamua kuanza kudate na Paula, vitu vikawa vikaenda kinoma noma, akamuimbia mpaka nyimbo, mambo yakawa yameenda hivyo, na tunajua sasa hivi Paula ameweza kutulia na Toto Badi Marioo kutokea pale Bad Nation. Sasa bwana JumaLokole pia ameweza kutuweka wazi au kuweza kutudokeza kwamba bwana watu hao wawili wanaachana au wamekwisha kuachana, kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma kama hawako sawa, mpaka imefika stage saizi Rayvanny halali nyumbani, anatafuta sehemu nyingine, then yani amejitafutia sehemu nyingine ambako analala na vitu vingine vinakuwa vinaenda. Nini kipo ndani ya hii issue, kwamba ni kweli hawa watu wamekwisha kuachana au ni zile kiki tu za mjini? Tumsikilize hapa JumaLokole alichokiongea
Nani Rayvanny alitangaza ndoa atamuoa Fahyma mwezi wa 5. Pale alikuwa na mbemba bemba, alikuwa ananesa nesa, mbona ananesa nesa, alikuwa ananesa nesa ndugu zangu, ili asianguke. Lakini hakuna ndoa. Fahyma penzi lake ni la moto mpaka la moto tena, muda na wakati wowote naweza mkaona chali chalia chalula. Yaani kaachwa Fahyma, sasa hivi anahangaika mwenyewe na maupatu yake, anahangaika na mabiashara.
udaku udaku ambao bwana JumaLokole amekuwa nao na kuweza kuongea, lakini pia comments za watu zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hili. Je, ni kweli bwana watu wameachana kweli? Kweli Rayvanny saizi anafanya mambo yake na kumwacha mke wake anafanya vitu vyake? Mimi na wewe hatujui. Drop comment yako hapo kwenye mtandao wetu wa kijamii ili kama taarifa yote ambayo itakuwa inatokea kuhusiana na swala hili uwe wa kwanza kuweza kuipata kwa muda na wakati wote ambao unakuwa unastahili. Chao.